Na mbele yangu hapa ni mtoto wa pili wa Bi Masika Chiwili Faraja. Niko naye hapa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na jinsi ambavyo mama yake alivyokuwa akiugua mpaka alivyofika kupoteza maisha ama mauti kumpata. Pole sana na habari za wakati huu.
Asante, kazi ya Mwenyezi Mungu.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Mohamed Luganga, ni mtoto wa pili wa kuzaliwa kwa Bi Masika Chiwili Faraji.
Pengine wana Kariakoo na Watanzania kwa ujumla wanatamani kufahamu nini hasa kilichokuwa kikimsumbua mama.
Bi Masika alipofikia age ya utu uzima alianza kusumbuliwa na presha na moyo. Kwa hiyo tukawa tunahudhuria kwenye matibabu kwa Dr. Lwakatare wa Medi Clinic CVU. Basi tukaendelea na matibabu, tunakwenda kila baada ya mwezi anakwenda kwa check up, dawa zikishwa tunaenda kuchukua. Tarehe 29 mwezi wa 3 hali ilibadilika ghafla, alikuwa ameanza kushindwa kupumua, na pale nyumbani alikuwa anakaa na dada yetu mkubwa Aisha, ndio alikuwa anamwangalia bi mkubwa. Basi alinipigia simu, mimi niko nyumbani kwangu, akaniambia hebu njoo, huyu bibi namuona hali yake simuelewi. Basi kufika nikamkuta ni mtu ambaye anapambania kupumua. Kamchukua haraka tukamkimbiza kwa Dr. Lwakatare ambaye sasa hivi ile hospitali imehamia hapa Upanga opposite na PCPB. Tumefika Dr. Lwakatare kumwangalia tu haraka sana, akanambia muaishe JKCI kwamba anakwenda kwenye heart failure. Kwa hiyo tulimkimbiza JKCI, tumefika wakatupokea vizuri, wakamweka kwenye ICU, alikaa kwa muda wa siku 3. Baada ya pale alihamia wodini, tukakaa wodini akawa anapata nafuu. Alipopata nafuu tukaondolewa hospitali tukarudi nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa nakumbuka siku ya tarehe 10, lakini alikuwa anaendelea na udhaifu dhaifu. Umeona, kwa kula anashindwa. Basi siku ya tarehe 10 tukamwona amenyongea nyongea, tukasema tumrudishe tena kule kule JKCI. Na tunashukuru kwa msaada mkubwa wa Dr. Kisenge ambaye ndo alikuwa mgonjwa wake anamwangalia. Basi akatuambia basi tumwache mama, acha nikae naye kwa siku 2 3 hapa niangalie maendeleo ya afya yake. Basi alimwadmiti pale siku ya tarehe 11, tumekaa tarehe 12 hadi jana mchana ndo hali yake ilibadilika ghafla. Alikuwa anaanza kushindwa kupumua na moyo ulisimama. Madaktari walikuja wakatuambia watu watoke nje. Basi walianza na kumfanyia juhudi za kumrudishia maisha yake. Baadaye walimpeleka ICU. Ilipofika saa 11 kama na robo, na alikuwa anaenda kwa msaada wa mashine, viungo vyote vilishakataa kufanya kazi. Ilipofika saa 11 jioni, Bi Masika akaaga dunia kwa usalama kabisa.
Pole sana.
Asante.
Na pengine kama mtoto wake wa kwanza ambaye umepambania mpaka hatua za mwisho za Bi Masika, pengine ni vitu gani hasa alivyokuwa akiwahusia nyinyi wakati yuko hai?
Mama yetu alikuwa mtu wa watu, na kwa watoto sio sisi pekee yetu. Mimi nilikuwa naona nyumbani kwetu kwake walikuwa waishi wageni, vijana, wazee, alikuwa ni mzazi wa watu wote. Lakini siku zote katika maisha yake alikuwa anatuhusia sana kuhusu upenzi, pendaneni, muheshimu watu. Na alhamdulillah tunashukuru mafunzo yake katika familia ya watoto wake. Mimi kama kaka yao au ndugu zangu wanaonifuatia, sijawahi kumsikia hata mmoja katika kwamba huyu bwana kavunjia mtu heshima, huyu bwana au huyu bibi yuko hivi. Kwa hilo kweli ametuhusia na tumelishika.
Na pengine Bi Masika ameacha watoto wangapi ukiachana na wewe mtoto wake wa pili?
Bi Masika ukiniacha mimi mtoto wa pili, ameacha wengine watano. Bi Masika katika uhai wa maisha yake alimjalia Mwenyezi Mungu kupata watoto 9. Kwa rahma za Mwenyezi Mungu watatu walitangulia mbele yake, wanawake wawili na mwanamume mmoja. Kwa hiyo sasa hivi tumebakia wanaume watatu na wanawake watatu, tumebaki 6.
Na Pengine sasa baada ya hapa tunaona dua inaendelea. Baada ya hapa utaratibu ukoje kuhakikisha kwamba tunaenda kumpumzisha katika nyumba yake ya milele?
Kwa utaratibu ambao tumejipangia, baada ya hapa dua, tukishamaliza dua itatoka riski kidogo kwa watu, alafu kwenye milango ya saa 8 tutatoka hapa Ununio kuelekea msikiti wa Mtoro, na Mwenyezi Mungu akitujalia inshallah kwenye saa 10 la asiri tutamsalia pale. Tukimaliza pale tutaelekea makaburi ya Kisutu kwenda kumuhifadhi kwenye nyumba yake ya milele.
Sasa pole sana.
Asante sana, nashukuru.
Na Manara TV tumepata nafasi ya kuzungumza na kaka yake marehemu Bi Masika Chiwili Faraja, na nikukumbushe tu kwamba kaka yake marehemu aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, kama nitakuwa sikosei, na alihudumia katika miaka 1972 mpaka na 73. Na niko hapa kuzungumza naye mawili matatu. Kwanza nikupe pole sana mzee wangu.
Amen. Amen.
Pole sana.
Asante, asante.
Pengine kama balozi mstaafu ambaye umeihudumia taifa la Tanzania, siku ya leo ni siku ngumu sana kwa maana kwamba umeondokewa na dada yako kipenzi. Pengine kwa upande wako ni kwa namna gani ambavyo unaendelea kumkumbuka Bi Masika?
Bi Masika kusema kweli ni mtu very special, ni kwamba ni mtu sio kuwa ni sheikh tu katika mambo ya kidini ya Kiislamu, lakini yeye hata katika mambo ya dunia vile vile kusaidia watoto alikuwa kafanya kazi hiyo sana, na vile vile kusaidia watu jumuiya. Lakini Bi Masika alikuwa katika grupu kubwa kubwa zile ambazo zinasaidia watu katika sehemu zao, tuseme grupu ya wanawake wanaoshughulika na mambo ya kidini ya Kiislamu, huko alikuwa yuko sana. Grupu ya watu wengine ambao wanaoshughulika na mambo ya
Inshallah tuendelee kuwa watulivu. Mama yetu huyu, bibi yetu huyu alikuwa ni mlezi wa watu wengi, pia ni mwana tarika zote, Tariqatul Qadiria Shadhili.
basi, kama unavyoona leo kuna watu wengi sana hapa na serikalini na vile isipokuwa serikalini.
Ndio maana mmeona kila jambo linalotolewa hapa ni mwongozo wa tarika. Kwa tumuombee dua muallimu na utulivu mkubwa.
Kwa hiyo katika miongozo mingi dada Masika alikuwa
Sasa hivi tutasikiliza Qur'an kupitia kwa msikiti wa Dar es Salaam na ustadh maustadh nao wako mapati ya Sheikh Abbas wakifanana hivi hivi.
mtu wa kheri kweli kweli. Kama unavyoona watu wengi wako hapa. Basi alhamdulillah.
Kwa hiyo
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Pengine Mheshimiwa Balozi mstaafu,
tunaomba tuendelee kuwa watulivu, tupate Qur'an sababu hizi zimfikie mama yetu almarhuma Bi Masika.
Bi Masika Faraja alikuwa ni dada yako ama mdogo wako, wewe ulikuwa ni kaka yake.
Mwenyezi Mungu amjalie lake liroho leo Karibu Qur'an hivi.
Pengine ni vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mkikaa mnazungumza hasa na Bi Masika enzi za uhai wake?
Baada ya hapo, kila
Katika kazi za
Katika enzi za uhai wake, vitu gani hasa ambavyo mlikuwa mkizungumza?
linaloendelea Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhani Abbas bin Baba wa Dar es Salaam na imamu wa Masjidi Mtoro Kariakoo atatupa mwongozo kila linaloendelea inshallah.
mambo ya siasa vile vile, kama hali ya nchi ilivyo,
Karibu.
mambo gani tunaweza kuwa
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
waarifu wakubwa wetu, manake wakubwa wengi walikuwa marafiki zetu, ama tulikuwa katika ubalozi au yeye
Bismillahir rahmanir rahim.
pengine alikuwa nao katika dini hivi. Kwa hiyo kusema kweli tumeishi katika hali nzuri hasa yeye.
Ya ayyuhalladhina
Haya.
Basi mimi nisikuendelee kukuchosha kutokana na maumivu ambayo unapata, na taarifa nilizopata ni kwamba wewe pia naye ni mgonjwa kwa hivi sasa. Pengine ni kitu gani hasa ambacho kinakusumbua mzee wangu?
Mimi mwenyewe sasa hivi nina matatizo ya miguu. Muscle zangu za miguu wote, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, zimekuwa hazifanyi kazi kwa nguvu kama ilivyotakiwa. Kwa hiyo kama unavyoniona, nimevaa hivi na niko juu ya kiti, niko katika wheelchair.
Wheelchair.
Siwezi kusimama au kusimama. Kwa hiyo niko hapa, nimekuja kumwaga dada yangu, akitoka hapa nakwenda kuzikwa.
Sawa sawa.
Ya.
Sawa sawa. Na pengine sasa afya yako hii tunavyozungumza nayo inaonekana inaendelea kuimarika licha kuwa nimezungumza na mtoto wa Bi Masika, mtoto wake wa pili, akaniambia wewe pia kuna kipindi ulikuwa unaumwa lakini kwa hivi sasa unaendelea vizuri. Pengine hii hali ulionayo una muda gani nayo mpaka hivi sasa?
Na
Hii hali ya ugonjwa ulionao hivi sasa unao toka muda gani?
kusema kweli ni vigumu kutaja, lakini ni kufanya mwenyewe exercise na vile vile kula chakula ambacho kinatia nguvu ile muscles, na kujaribu kufanya exercise, lakini najitahidi kufanya hivyo na hiyo inasaidia kidogo.
Sawa sawa.
Ndio. Yeah.
Sasa mzee wangu Abdul, pengine na hili swali langu la mwisho. Sasa hivi umebaki kaka ambaye utakuwa ni msimamizi wa watoto waliobaki, kuangalia na kuhakikisha kwamba yale yote ambayo Bi Masika aliacha unaendeleza. Pengine cha kuwahusia watoto ambao amewaacha kitu gani hasa?
Baba yao alikuwa ni mtu wa dini. Kwa hiyo ningeomba wangeendelea katika dini sana, na Mwenyezi Mungu akawajalia heri, wakakaa vizuri na wenzao katika dunia. Lakini tuko pamoja vizuri na tunazungumza vizuri.
Nakushukuru sana, nikupe pole.
Haya, asante na.
Tumekuja hapa idadi ya kutosha, naamini wengine watajumuika kule makaburini. Lakini kwa niaba ya hawa wenzangu ambao yuko hapa, tutoe pole kwa wafiwa wote na kwa mwenzetu, jaji mwenzetu Rose Ibrahim ambaye huyo alifariki ni mama yetu. Tunampa pole na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe faraja, ampe subra na amlipe malipo makubwa kutokana na msiba huu. Na tunaomba pia iwe hivyo kwa wafiwa wote. Na tunafahamu sote kwamba hii ni njia ya wote, lakini mwenzetu ametangulia, basi na sisi tutafuata. Baada ya kusema hayo, pia ninaomba nitamke neno moja kwamba tumekuja pia na rambirambi ambayo nadhani itatolewa kipindi hicho kitakachofika, kwa kikundi cha majaji wa mahakama ya rufaa. Kikundi kinaitwa Faraja. Kwa hiyo watawasilisha kiasi hicho katika sehemu itakayojulishwa.
Waheshimiwa majaji wa mahakama ya rufaa, waheshimiwa majaji wa mahakama kuu, wote mliohudhuria katika msiba huu wa mama yetu mpenzi, majaji upande wa kina baba na majaji upande wa kina mama. Protocol, unapotaja majina ya watu usikosee hata spelling. Kwa hiyo tunatambua uwepo wenu wote kwa pamoja, kwa kuwa kijana wangu nilimpa maelekezo ya kutoa utambulisho wenu, na kama tulikosea spelling, majina mengine si mchezo, na unapopewa speaker kutaja majina ya majaji unajiona kama uko kule. Kwa hiyo kitetemo lazima kiwepo kidogo. Mwenyezi Mungu akubarikini sana. Serikali ndio jicho lake liko kwenu nyinyi, kama tulivyosema, ndio mnaifanya nchi iwe na adabu. Adabu na heshima mmezibeba nyinyi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba akujalieni uzima na afya na busara katika kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na inshallah kwa baraka hapa inshallah pia azidi kukupandisheni vyeo huko juu. Amin. Waheshimiwa mashehe wa kata, waheshimiwa majirani, waheshimiwa waombolezaji wote mliohudhuria, bila ya kuwatambua mmoja kwa mmoja, nitambue kabisa uwepo wenu kwa heshima na taadhima. Waheshimiwa kina mama kwa vyeo vyenu mbalimbali ambao mmehudhuria katika msiba wa mama yetu Bi Masika, kwa sababu siwezi kuwatambua kina mama mmoja mmoja, lakini Mwenyezi Mungu atakubarikini katika kila la kheri inshallah. Waheshimiwa maustadhi, Waheshimiwa wanafunzi wa madrasa, Mwenyezi Mungu atakujazeni kila la kheri. Na ndugu yangu kijana wetu bwa mzee kwa kutufurahisha kwa nyiradi mbalimbali. Mheshimiwa Sheikh Faraji, mimi yangu ni matatu mawili ili tuchunge muda, na naomba kamati ya chakula mwe karibu na mimi kwa sababu programu yangu inakwenda kutokana na programu ya chakula iko vipi na hali ya hewa kama mnavyoiona insha Allah. Niseme maneno mawili matatu nikae chini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu an masawihim. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume. Yatajeni mema ya maiti zenu na muache yasiyokuwa mema, yani mabaya ya maiti msiyataje. Lakini ili utajike kwa wema, si inabidi ule wema huo umeufanya? Kama hukufanya wema, hakuna mtu atakayekutaja kwa wema, ila ule wema uwe umeutengeneza mwenyewe na umeufanya na umeonekana physical kama umefanya wema. Kwa hiyo watakaposimama watu kukuhadithi, wahadithi kwa mema ambao wameyashuhudilia. Kwa mfano, kwanza mfahamu ngazi za mwanadamu baada ya kufa katika utajo uko sehemu tatu tu. Sehemu tatu tu. Sehemu ya kwanza ndio hii hadithi ya Mtume, watu baada ya kufa kwako wakutaje kwa wema. Sehemu ya pili, watu labda wakutaje kwa ubaya. Sehemu ya tatu, watu wasikutaje kabisa. Sehemu tatu tu. Sasa bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anajifahamu namna yake, amejitayarisha vipi baada ya kuondoka utajo wake katika midomo ya watu, katika hizi ngazi tatu. Na hii ngazi ya mwisho hii ni hatari zaidi, kwa sababu watu wakishakuzika wamekusahau, hata watoto uliowazaa pia hawapiti hata kaburini. Hii ngazi ya tatu mbaya sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu sote atuue katika ngazi hii ya kwanza ambayo Mtume akasema udhkuru mahasina mautakum, yatajeni mema ya maiti zenu. Na mema yanatengenezwa na mtu mwenyewe kama Bi Masika. Hapa ndo mahali shahidi ninapotaka kusema. Katika watu ambao walikuwa wana sifa kubwa ya kuunganisha watu alikuwa ni Bi Masika. Unajua katika mji ukipoteza mtu ambaye ni kiunganishi, mmeondokewa vibaya sana. Mmeondokewa vibaya sana. Tumeondokewa na mama aliyokuwa mstaarabu, mpenzi wa watu. Nimemshuhudia katika ujana wangu. Mimi still bado kijana, lakini utoto, niseme utoto Hapa bado kijana. Utoto wangu. Huyu bibi anakuja kupika nyumbani kwetu kwa mama. Sisi ni family friend ya hali ya juu sana. Anavaa kanga yake, anapika jungu la kilo kama 30 hivi au 20. Sio jungu moja, anapaniza, anapaka, anapika tena. Anatengeneza udugu kwa mkono. Mambo hayo hivi sasa yapo? Na kuulizeni yapo? Yameondoka kwa sababu ya nini? Nafsi haziko sawa. Inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Tumeharibikiwa na roho mbaya sote. Hii ni sehemu ya kuelezana ukweli sote. Kila mtu too much no. Kila mtu mimi, kila mtu anajua, kila mtu yuko juu. Bi Masika alijishusha kwa watu. Ndio nikasema hivi, udhkuru mahasina mautakum. Tunapohitaji kukutaja kwa mema yapi? The question is, si lazima tuyatafute mema yapi? Huyu ndio Bi Masika. Mji wa Dar es Salaam na upande wa kina mama wameondokewa na kiungo kikubwa sana, kiasi ambacho unatakiwa uishi katika maisha hivi watu wakutegemee walau kwa chochote. Na mwalimu wangu mmoja aliniambia hivi, usiishi katika dunia yani hata paka akakuzidi. Paka pia anasaidia kukamata panya. Hata paka ana msaada katika nyumba. Vipi we mwanadamu unakaa huna msaada wowote katika jamii? Hujiulizi? Haiwi mbwa anasaidia? Mbwa anasaidia? Alopata mafunzo kweli kweli, ana thamani ya hali ya juu. Tena hataki umwa, anatetemeka wale walomtrain mbwa.
Sasa imekuwaje mwanadamu unaishi katika jamii, we mwenye hujipimi, huna kitu chochote cha msaada na watu? Akanambia mwalimu wangu hivi, umekosa ukosa basi uko, hata kitu kidogo, hata mtaalamu wa kufagia pia. Kwamba watu akija mtu fulani hapa patanawirika kweli kweli. Isiwe mtu unaishi katika dunia huna chochote cha kutegemewa. Si maisha hayo. Badilika. Kwa hiyo Bi Masika, mama yetu mpenzi ambaye leo anaiaga dunia rasmi, kaiaga tokea jana, lakini sasa tunampeleka mahala Mwenyezi Mungu alipomwandalia. Tutakutana naye siku ya Kiyama. Katuachia nini Masika Faraji? Bi Masika katuachia mapenzi, heshima, kutembeleana, kusaidiana. Tulioachwa nyuma yataendelea hayo. Wazee wote wa zamani mlioona hivi, nikakwambia alikuwa anakuja kupika. Si kama wapishi walikuwa hawana wa kutoa oda, ilikuwa ni kutengeneza mapenzi ambayo yameshatoweka na yameshakufa vijijini na mjini. Hakuna tena hilo jambo. Lako lako, ukiuguza peke yako hakuna wa kukuuliza. Ni maisha hayo. Kinachotufanya tuwe hivi ni nini? Nafsi zimeshabadilika. Watu wanaitafuta dunia, dunia ambayo atakukaa kwenye hatai. Sasa hivi hapa watu 70% tuliokuwepo hapa kila mmoja anatumia dozi za madawa. Afya yenyewe inatetereka namna hii. Kila mtu ajirekebishe, tuwafate wazee wetu namna gani walivyotuacha kimapenzi na kutuunganisha. Walikuwa ni viunganishi wa familia, walikuwa ni waviunganishi wa jamii.
Kuna mwanachuoni mmoja anaitwa Muhammad Ali Shauqi, ana maneno anasema, satasnauka al-ayyamu imma qudwatun au ibra fasna ma shi'ta. Haya masiku ndiyo atakutengenezea historia yako baada ya wewe kufa. Haya ndio maneno ameyasema Sheikh Abbas. Lakini kuna mwanachuoni anaitwa Muhammad Ali Shauqi anasema satasnauka al-ayyamu imma qudwatun au ibra. Haya masiku ndiyo yatatengeneza historia yako. Inategemea ni historia na gani utatuachia duniani tuisome. Ima historia yako utakayotuachia iwe ni kiigizo chema, au ima historia yako ibaki kuwa ni mawaidha kwa viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nitakupeni mfano. Nabii Adam alayhi salam ndiyo kiumbe wa kwanza katika viumbe ambao wa asili ya binadamu kuumbwa. Alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anaposema fa'aswa Adamu rabbahu, Adam alimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kwamba Iblis alimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni pale alipopewa amri, inni khaliqun bashara min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Hii ni amri ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Iblis, mimi Mwenyezi Mungu nimeumba viumbe ambao watakuja hapa duniani ala istikhlafi. Khalifa maana yake ni binadamu au viumbe mtaishi kwa kupeana zamu. Bimasika leo tunakwenda kumzika, lakini leo Muhimbili kuna watu waliozaliwa ili kiyama kiwakute watu. Ndiyo maana ya khalifa. Sasa huyu nabii huyu Iblis alipewa amri na Mwenyezi Mungu, msujudie huyu mwanadamu ambaye mimi Allah nimemuumba kwa uwezo wangu. Ibilisi akasema, Mwenyezi Mungu usiweze kumsujudia huyu mwanadamu, umemuumba huyu mwanadamu kwa udongo na mimi umeniumba kutokamana na vuguvugu la moto. Ibilisi baada ya kukataa amri hiyo ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kama anavyoeleza ndani ya Qur'ani akamwambia fakhruju minha, ayu fakhruju minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Kuanzia leo sasa toka, nimekulani na utabakiwa unatajwa katika laana mpaka siku ya mwisho ulimwengu kuisha. Adamu alimkosea nani? Mwenyezi Mungu. Ibilisi pia alimkosea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni huyu Muhammad Shauqi anasema satasnauka al-ayyamu imma qudwatun au ibra, haya masiku yatatengeneza historia yako.
Ukiwa wewe ni mbunge mzuri, ukatengeneza barabara nzuri, siku ukaacha ubunge wako, tutasema kwamba yule alikuwa ni kiongozi aliyekuwa bora. Mmoja katika wasemaji akasema, idha hamalta janazatan ila alqubur fa'lam bi annaka ba'daha mahmul, wa idha walaita umura an-nasa fa'lam bi annaka ba'daha mas'ul. Ukiyabeba majeneza ya watu, jeneza linalofuata ni la kwako, kama sio kesho basi ni kesho kutwa. Ukiyatawalia mambo ya watu, basi jua kwamba ipo siku watu watajiuliza nini umewafanyia. Hapa ndio historia ya mwanadamu itakayokujwa kusoma baada ya wewe kuondoka. Ukiwa kama wewe ni kiongozi mzuri, basi wewe historia yako itasomwa vizuri. Tumeambiwa hapa na Sheikh Abbas, Mwenyezi Mungu amhifadhi, tuna maheshimiwa wetu majaji wapo hawa ambao hawa wana dhamana kubwa sana, kwa sababu hao ndio wanaweza kumweka mtu kifungo cha miaka au akamhukumu mtu kufa, lakini hizi historia zao wao wanazozifanya tutazisoma baada ya wao pia kuondoka. Hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana amrullahi qadaran maqdura. Amri ya Mwenyezi Mungu hakuna mwanadamu ambayo anayeweza kufanya nini kuondoka nayo.
Faraj, naam. Ya Bi Masika binti Faraj, ya Masika Bi Masika binti Faraj, ya Bi Masika binti Faraj, yarhamkillah. ذهبت عنك الدنيا وزينتها وصرت الآن في برزخ من برازخ الآخرة، فلا تنسي العهد الذي فارقتنا عليه في دار الدنيا وقدمت بها إلى دار الآخرة، وهو شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. فإذا جاءك الملكان الموكلان بك وبأمثالك من أمة محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فلا يزعجاك ولا يريباك ولا يعولاك، واعلمي أنهما خلق من خلق الله تعالى كما أنت خلق من خلقه. فإذا سألاك وقال لك من ربك ومن نبك وما اعتقادك وما الذي مت عليه، فقولي لهما الله ربي حقا. فإذا سألك الثانية فقولي لهما الله ربي حقا. فإذا سألك الثالثة وهي خاتمة الحسنى فقولي لهما بلسان فصيح طلق بلا خوف ولا فزع الله ربي ومحمد النبي والإسلام ديني والقرآن إمامي والكعبة قبلتي والصلوات فريضتي والمؤمنون والمسلمون كلهم إخواني Wa Ibrahimu al-Khalilu abi wa ana ishtu wa mittu ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tamassak ya amati llahi bihadhihi al-hujja, tamassak ya amati llahi bihadhihi al-hujja, tamassak ya amati llahi bihadhihi al-hujja, wa'lami annaki muqimun bihadha al-barzakh ila yawmi yub'athun. Fa idha qila laki ma taqulina fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum wa fi al-khalqi ajma'in, faquli huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, jaana bil bayyinati min rabbih fa amanna bihi wattaba'nahu wa saddaqna bi risalatihi, fa in tawallaw faquli hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wa'lami ya amati Allah anna al-mauta haqqun wa anna al-mauta haqqun wa anna su'ala munkarin wa nakirun fihi haqqun wa anna al-hisaba haqqun wa anna as-sirata haqqun wa anna al-jannata haqqun wa anna al-jannata haqqun wa anna as-sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur.
Unanirudisha miaka 50 nyuma ya kumtazama Bi Masika. Lakini kama haitoshi, mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 1, kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa baraza la wazee la mkoa, nilimwalika Bi Masika kwenye kipindi maalum TBC cha TV. Akazungumza pale, akazungumza mengi ya ujana toka yuko Benki Kuu, toka anacheza Kariakoo na kadhalika. Ikabidi kile kipindi kiongezwe dakika 20 nyingine. Kama haitoshi wakasema kesho kitarejewa tena. Sisi wote tumesema, lakini tuliosema sisi hakuna mtu aliyosema zaidi ya Bi Masika. Sasa ujue mtu huyu ni hodari kiasi gani. Na alhamdulillah, wakati anasema mwaka jana umri umekwenda. Hebu tutizame mimi na Abdalla leo tunaitwa wazee, ndio watoto wake. Yeye nafasi yake ni ipi? Lakini kwa wakati wote hakuacha kufanya ibada, hakuacha katika mambo ya khairati. Ametuachia nini? Ametuachia kwamba ni muongozo na sisi tujaribu kufata nyayo zake. Hatuwezi, lakini mtuombee dua kwamba angalau tudiriki japo robo ya yale ambayo akiyafanya. Sikupewa kutoa hutuba, nilisema kwamba nitoe shukurani. Lakini ukitoa shukurani za mtu mkubwa kama huyu bila kumsema angalau kidogo watu wamjue, basi itakuwa hujatenda haki. Kuna mwenzetu mmoja katika sisi tuposoma pamoja, kwa ruksa yake bwana nimtaje jina, Dr. Ramadhan Dau, aliandika obituary ya mzee Kitwana Kondo alipofariki. Akaandika maneno mengi, mwisho akasema Kitwana Kondo is dead. Dar es Salaam will never be the same. Na mimi leo niseme hivi, Bi Masika Faraji, she's dead. Kariakoo will never be the same. Hadha, assalamu alaikum. Tunawashukuru wote kwa niaba ya familia kwa kuacha shughuli zenu kuja kutuauni. Mwenyezi Mungu atawalipa kila hatua mliochukua kufika katika jambo hili. Asante.